A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nashukuru sana kupata mwaliko huu wa kukutana nanyi leo katika muhadhara huu ambao maudhui yake tutazungumzia at-tarbiya, malezi ya Kiislamu. Ndugu zangu kina mama na mabinti ambao mmehudhuria hapa, awali yote ni washukuru akina mama ambao wameandaa muhadhara huu. Kusema kweli ni muhimu sana katika muda tuliokuwa nao kuwa na fursa ya kukutana, kuzungumza, kujadili na kuelimishana kuhusiana na masala ya dini yetu, hususan katika masala yanayohusiana na tarbia au malezi ya Kiislamu. Maudhui hii ni muhimu sana katika zama tulizonazo kwa sababu dunia inakwenda kwa kasi sana na spidi ya maendeleo ambayo ipo duniani inakabiliwa vile vile na spidi kubwa ya mmomonyoko wa maadili. Maadili kila siku yanaporomoka katika jamii zetu, na bila shaka wote tuliomo humu ndani ni mashahidi. Wataalamu wanasema miaka 20 ya century iliyopita, ya karne iliyopita, ni sawasawa na miaka 100 ya karne hii tulionayo. Kwa maana nyingine ni kwamba tofauti kati ya hizi karne mbili ni kubwa sana. Ubinadamu unapita katika kipindi ambacho ni hatari sana katika maisha na katika historia. Na 2050, yani ikifika mwaka 2050, kusema kweli mambo yatakuwa hayako sawa. Hali itazidi kuwa ni mbaya sana katika jamii yetu ya ulimwengu. Dunia hivi sasa hivi imekuwa ni kama kijiji, globalization. Kuna mambo yanajitokeza, haki za binadamu, kuna ukafiri umejitokeza unaitwa atheism, scientific atheism, yani ukafiri wa kisayansi, sio kama ule wa zamani wa watu wanaabudu masanamu, lakini sasa hivi ni ukafiri wa kisayansi ambao unasababisha shubuhat katika aqida na katika imani za Muislamu. Kuna movement zimejitokeza kama movement ya feminist, wanajidai kwamba wao ni wanawake, wanatetea haki za wanawake. Naam. Wanaotetea haki za wanawake. Na hii ndugu zangu imekithiri na imeshaingia mpaka katika nchi zetu. Kwa mfano movement ya feminist Ujerumani, kwa mfano tu ili muweze kuona hali ya hatari, ni kwamba mwanamke wa Kijerumani sasa hivi ambaye yupo katika ndoa anamwambia mume wake, mtanisamehe kwa haya maneno nitakayozungumza, lakini tunafundishana. Anamwambia mume wake kwamba labda next Sunday nitakuomba usije nyumbani kwa sababu nitakuwa na boyfriend wangu ananitembelea. Na yule mwanamume kutokana na kujua hizo haki ambazo wanazidaiwa kwamba ni haki kweli, next Sunday ile anatafuta shughuli zingine za kufanya, anampa uhuru mke wake aweze kumpokea mgeni ambaye anamtembelea naye ni boyfriend wake. Sasa movement kama hizi zimeshaanza kuingia katika nchi zetu. Wiki mbili zilizopita nilikuwa nikisikiliza kipindi katika moja ya televisheni, na mmoja katika Hawa mafeminist, mwanamke anazungumzia swala la mahari kulichukulia kwamba ni swala ambalo linamdhalilisha mwanamke na linamfanya mwanamke anaonekana kama ni house girl katika nyumba yake. Ni mambo ambayo yanakuwa discussed katika social media, katika vyombo vya habari. Kwa hiyo tayari wako maagent wa feminist kutoka katika nchi za magharibi wanafanya kazi katika jamii yetu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana vitu kama hivi tukavizungumza na tukajua hatari ambayo inatukabili. Kuna hatari ya masuala ya Rainbow Movement LGBTQ+. Nadhani mmekwisha isikia. Ni movement ambayo inakuja kwa kasi, ina nguvu kubwa sana katika ulimwengu, na tayari kuna taasisi nyingi NGOs zimeanzishwa ambazo kazi yake ni kufanya campaign ili movement kama hizi zikubalike katika jamii. Na nyinyi mnajua maana ya LGBTQ, maana yake ni lesbian, gays, bisexual, transgender, queer, na hii plus bado kuna watu wengine wanakaribishwa. Ina maana pamoja na kuwa kuna malesbian, kuna gays, lakini wako bisexual, watu ambao bado hawajajua jinsia yao ni ipi, ni kike au kiume, wanahusishwa. Bado kuna transgender, watu ambao wanataka kubadilisha jenda zao, kama ni mwanamume kwenda kwa mwanamke, nao wamo katika movement hii. Query ambao ni questioning, yani ni watu ambao ni watoto ambao hawajui wao wanataka kwenda kwenye jinsia gani, yani ni mtoto wa kiume lakini hajui kama ni wa kiume au wa kike, mtoto wa kike lakini hajui kama ni wa kike au wa kiume, nao wanaruhusiwa kujiunga na movement hii kwa ajili baadaye haki zao zitetewe. Lakini mwisho kabisa wameweka na plus. Plus maana yake ni chochote kitakachokuja mbeleni. Ziko movement sasa hivi zinaendelea katika nchi za Ulaya na nyinginezo, wanazungumzia haki ya mtu kumuoa dada yake, kwamba kwa nini mimi nizuiwe, nimempenda dada yangu? Au msichana anasema mimi nimempenda kaka yangu, nataka niwe naye, kitu gani kinachonifanya mimi nizuiwe? Unaambia okay, welcome, hii plus inakukaribisha, utakuja hapa na utatetewa haki yako. Kuna wengine ambao wanasema sisi tumechoka kufanya mapenzi na wanadamu wenzetu, tunataka tufanye mapenzi na wanyama. Mtanisamee, lakini ni vitu ambavyo vipo. Yaani tunataka tuwe na mapenzi na wanyama na mbwa, sio na wanyama wengineo, na tunaona katika social media mambo yanavyokwenda. Hii plus wanaambiwa njooni, tutatetea haki zenu. Sasa hivi vitu tunaweza tukavizungumzia kwamba viko Europe, lakini actually ni vitu ambavyo vinaingia katika jamii yetu kila siku. Sasa bila kuwa na functions kama hizi, watu wakakutana, wakafundishana, tukapeana, tukafanya brainstorming kwamba tunatakiwa tufanye nini, hali ya jamii zetu katika muda unaokuja au miaka inayokuja itakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo niwashukuru sana akina mama kwa hichi ambacho mmekifanya. Katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri hali kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, takunu baina yadai saa, zitakapokuwa zimekaribia siku za kiyama, fitanin kaqita'ul layl, kutakuwa kuna fitna kama vile kiza cha usiku. Yusbihu rajulu fiha mu'minan, asubuhi mtu anaamka ni Muislam, wa yumsi kafiran, ikifika jioni ishakuwa kafiri, kutokana na mabadiliko makubwa yatakayokuja kujitokeza katika wakati huo. Wa yumsi mu'minan, na ikiingia mtu mwingine jioni ni Muislamu mzuri kabisa. Wa yusbihu kafiran, akiamka asubuhi ishakuwa kafiri. Yabi'u aqwamun dinahum bi'ardi min ad-dunya, watu watauza dini yao kwa thamani ndogo sana ya dunia. Ukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona kwamba ni kama zama tulizonazo ambazo kusema kweli kushikamana na imani imekuwa ni jambo zito sana kutokana na mabadiliko makubwa ambayo yapo katika jamii na mmomonyoko wa maadili mkubwa ambao unajitokeza. So we have to do something kama Waislamu, kama watu ambao tuna risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni kutahadharishana, kuelekezana, kufundishana na kuangalia jinsi gani tunaweza tukaziokoa jamii zetu na kutafuta solutions kwamba katika jamii tunayoishi hivi sasa kama wazazi tutatokaje katika hali hii ambayo tulikuwa nayo. Ndugu zangu na kina mama, solutions ya matatizo haya yote niliyoyazungumza ipo kwenu nyinyi. Responsibility ya kuitoa jamii kutoka katika hali tuliyokuwa nayo ipo kwenu nyinyi akina mama kwa daraja ya kwanza kabisa kabla ya mtu yeyote mwingine.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mlezi katika jamii ni mama. Na haya tunayaona, tunafahamu kwamba ni tatizo katika malezi. Kwa hiyo kama kuna tatizo katika malezi, ina maana mtuhumiwa wa kwanza ni nyinyi. Kwa hiyo ndio maana tumekutana hapa ili tuweze kuelezana na kupanga mipango itakayotusaidia kuweza kuwa na jamii iliyokuwa muhimu. Ndugu zangu akina mama na mabinti mliohudhuria, malezi, tarbia ni ibada muhimu sana katika Uislamu. Bali wanachuoni wengine wanasema ni ibada muhimu kuliko swala, kuliko ibada yoyote ambayo unaifahamu wewe. Kwa sababu malezi ni kumtengeneza mwanadamu, ni kumfundisha na kumkuza katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataka. Watoto wetu, kwa wale wazazi ambao wamehudhuria hapa, wanaishi na sisi katika nyumba zetu miaka 18 mpaka 20. Umembeba miezi 9 tumboni, lakini bado unaishi naye 18 to 20 years, yupo chini yako, unamuelekeza. Hii ni dhamana kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimpotezea miaka hii 18 na 20, wallahi utakuja kuwa na masulia makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimlea mtoto wako kama unavyotaka wewe, sio kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi unayataka wewe, sio yale yaliyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa na masulia makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukimlea mtoto vizuri, jambo la kwanza anakuwa ni sadaqatun jaria, ni sadaka yenye kuendelea. Nafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapofariki mmoja wenu, amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Mmoja katika mambo hayo, waladun salih yad'u la, mtoto mwema aliyomlea vizuri akamfundisha dini, ambaye anakumbuka kunyanyua mikono yake na akasema, yeye Mwenyezi Mungu msamehe mzazi wangu, mghufurie mzazi wangu, muonee huruma mzazi wangu kama alivyonilea mimi nilivyokuwa mdogo. Huyu ni mtoto mwema ambaye umemlea vizuri. Lakini kama hii miaka umemlea mtoto wako kama unavyotaka wewe, katika misingi unayoifahamu wewe mwenyewe, hiyo sio sadaqatun jaria, hiyo itakuwa ni maasiyatun jaria, ni maasia yenye kuendelea, ni maasia ambayo mtoto anayafanya, lakini kwa bahati mbaya zile dhambi zinakufikia na wewe vile vile kutokana na malezi uliokuwa umemlea mtoto wako. Kwa hiyo anakuwa waladun fasid yal'anuka, ni mtoto muovu ambaye atakulaani, kwa sababu kila akiambiwa mbona tabia zako za ovyo, mbona unafungwa jela, mbona mlevi, yeye atakuwa anajua wazazi wangu hawakunilea vizuri. Kwa hiyo watu watakuwa wanamlaani mtoto, lakini wanakulaani na wewe. Kwa sababu gani? Hukumlea mtoto vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, ni dhima kubwa kuwalea watoto wetu katika misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Sheikh hapa ametusomea aya katika ufunguzi, ni aya muhimu sana kwetu sisi kama wazazi. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za familia zenu, naran, kutokana na moto, waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, unasimamiwa na malaika wakali wenye nguvu. La yaasuna Allaha ma amarahum yafaluna ma yumarun, hawamwasi Mwenyezi Mungu alichoamrisha na wanafanya yale ambayo wameagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni katika kufasiri aya hii wanasema hii ni aya inayohusu malezi, inayohusu wazazi wawili. Allah anawaagiza na kuamrisha, qu anfusakum, kwanza ziokoeni nafsi zenu kwa kufahamu Uislamu, kwa kuishi kama Waislamu, halafu kisha ziokoeni nafsi za familia zenu kwa kuzilea katika misingi ya Kiislamu kama iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maagizo na ni amri na ni ibada kwa wazazi wawili kuweza kuziokoa nafsi zao kwa kuelewa dini yao, kufanya madurusu mbalimbali, lakini kuziokoa nafsi zao kwa kuzilea familia zao katika misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Hii ni amri wala sio jambo la khiari. Ndugu zangu wazazi ambao tumekusanyika hapa, wale ambao ni wazazi, watoto ni amana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio umewapata kwa khiari yako, la, ni amana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukabidhi. Kwamba nakukabidhi watoto ni amana.
Walee ni zawadi nimekupa, walee kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lillahi mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inathan, anampa hiba, anampa zawadi anayemtaka watoto wa kike. Wa yahabu liman yasha adhukur, na anampa anayemtaka watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike. Wayaj'alu man yasha'u aqiman, na Mwenyezi Mungu anamjaalia anayemtaka kuwa ni tasa. Innahu alimun qadir, Mwenyezi Mungu ni mwenye ilmu na ni mwenye uwezo wa kukadiria. Aya hii ndugu zangu akina mama inaonyesha nafasi ya watoto katika maisha yetu. Ni hiba, yahabu, ni zawadi, amana ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa kwenu. Kama ni amana, basi tuelewe tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na amana hii. Lakini vile vile watoto ni mtihani, ni amana, ni hiba, lakini ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, eleweni kwamba hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna kwenu nyinyi, ni fitna. Kama hutoangalia inaweza kukusababishia ukakosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, dhima ya malezi ya watoto wetu kama nilivyosema hapo awali, kwa asilimia kubwa sana iko kwa wanawake, ipo kwa akina mama. Na hapa ndo unakuja umuhimu wa mihadhara kama hii na kukutana na nyinyi na kufanya vitu kama hivi ili muweze kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukatoka katika dhima hii. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi muhimu sana. Kullukum ra'i, nyinyi wote ni wachunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na wote mtaulizwa kwa kile ambacho mmepewa kukichunga. Fal amiru alladhi ala nnasi ra'in alaihim, yule kiongozi juu ya watu ni mchunga juu ya watu wale. Wa mas'ulu anhum, ataulizwa kuhusiana na watu hao. Warajulu ra'i ala ahli baitihi, na mwanamme ni mchunga kwa familia yake. Wa huwa mas'ulu anhum, na yeye ataulizwa kuhusiana na familia yake. Walmar'atu ra'iya, na mwanamke ni mchunga ala baiti ba'liha, katika nyumba ya mume wake. Wa waladihi, na kwa mtoto wake. Wa hiya mas'ula anhum, na mwanamke ataulizwa kuhusiana na wote wawili, watoto na mume. Hapa tunaona dhima ambayo nyinyi kina mama mnayo kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na nyinyi mtasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, na katika mambo ambayo mtayajibu ni kuhusiana na malezi ya watoto uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, uliwaleaje? Na hapa ndo unakuja umuhimu ndugu zangu wa kina mama wa mada hii ya tarbiya. Hadithi nyingine muhimu inatisha vile vile, imepokewa na Muqal ibn Yasar, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin, hakuna mja yoyote, istaraahu Allahu ra'iyatan, akampa jukumu la matunzo na malezi, falam yahutha binasiha, lakini hakulichukulia jukumu lile wala wale ambao anawalea kwa kuwapa nasaha, illa lam yajid raihatil janna, isipokuwa mtu huyu sio kwamba hatoingia peponi, hatopata harufu ya pepo. Umepewa watoto na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto wale hujawapa nasaha za aina yoyote kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujachukua jukumu lolote la kumfundisha dini nyumbani, kumpeleka madrasa, kumwelekeza, kumwambia baya na zuri, ukamwacha aishi kama anavyotaka yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hutoipata harufu ya pepo. Hii ni dhima na masulia makubwa, na ni hadithi ambayo inatisha, na hususan nyinyi kina mama ambao dhamana ya malezi Nyinyi ndio mnaibeba nambari moja. Ndugu zangu akina mama, jamii yetu ina hali mbaya sana katika masuala ya maadili. Na tunaposema jamii ina hali mbaya, ina maana kuna mtu amekosea. Aliyekosea ni sisi wazazi. Aliyekosea ni nyinyi kina mama, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa jukumu hilo la kulea na kuitengeneza familia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira anasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anapozaliwa Allah anamjalia anazaliwa katika dini ya Kiislamu, anazaliwa katika dini ya maumbile, anazaliwa ndani ya nafsi yake anajua haki na batil, katika dhamir ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba katika nafsi za wanadamu. Isipokuwa fa abawahu, wazazi wake wawili, yuhawidanihi, wanamfanya mtoto huyu anakuwa na tabia za Kiyahudi, au yunasiranihi, au wanamfanya mtoto huyu anakuwa na tabia za Kinasara, au yumajisanihi, au wanamfanya mtoto huyu anakuwa na tabia za Kimajusi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita, kwamba watoto wetu tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tumepewa wakiwa salim. Na hadithi riwaya nyingine inasema ni kama vile mnyama anapokuwa amezaliwa. Je, mnamuona huyu mnyama amekatwa sikio, amekatwa pembe, anazaliwa vizuri, lakini nani anayemkata sikio mnyama? Ni mwanadamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa watoto wakiwa salimu, wako safi kabisa katika fitra, katika maumbile, lakini anaowabadilisha wakawa na tabia ya wizi, ya uhuni, ya matusi, ya nini, ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wazazi wawili ndio ambao wanambadilisha mtoto wao anakuwa na tabia za Kiyahudi au za Kinasara au za ushirikina. Wazazi wawili. Na mzazi mwenye masuhulia makubwa kuliko mwingine ni mama. Kwa hiyo dhima kubwa ya haya tunayaona katika jamii, mabadiliko, tusilaumu zama. Tukasema hizi zama bwana, akhiri zaman, watoto hawasikii, watoto wameharibika. Tujilaumu sisi wenyewe, tumeshindwa kulea, tumeshindwa kuchukua masuhulia yetu ya kuwalea watoto wetu kwa mujibu wa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu akina mama, malezi ya watoto kusema kweli yanaanzia mbali sana, na mada hii ni ndefu, muda uruhusu kuizungumza kwa ujumla wake. Nilikuwa nazungumza na Sheikh Siada hapa kwamba kuna umuhimu wa mada kama hizi zikatengenezewa conference kama ile ambayo iliyopita, hasa ikawahusu akina mama tu peke yao, na kwa kuna mzungumzaji zaidi ya mmoja, na wakazungumza engo zote zinazohusiana na masuala ya malezi ili kupata ile package nzima inayohusiana na malezi ya watoto wetu. Kwa hiyo nitakwenda haraka haraka katika maeneo ambayo nahisi kwamba yanaweza kuwa ni msaada kwetu katika kuelewa mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu kuhusiana na malezi. Malezi yanaanzia mbali sana katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwanza kabisa malezi yanaanzia katika mtu kukosea kuchagua mke au binti kukosea kuchagua mume. Hapo ndo malezi yanaanza. Ukikosea stage hii katika maisha, umeshaharibu malezi ya watoto wako kabla hujawazaa. Ukimchagua mwenza kwa fikra zako, kwa vigezo vyako, kwa testi zako, ukaacha kufuata mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, au mzazi ukamwozesha binti yako au kijana wako kwa fikra zako, kwa testi zako, kwa background yako unaijua wewe mwenyewe, ukaacha kufuata mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu katika kuchaguana, hapo tayari umeshaharibu malezi ya watoto wako au wajukuu zako kabla hawajazaliwa. Kwa hiyo hatua ya malezi inaanzia katika swala la ndoa, katika swala la kuchaguana, na hii ni mada ndefu, siwezi kuingilia kule. Lakini kuna kisa hapa ambacho kilimtokea katika vitabu, imesimuliwa Saidina Umar Amir al-Mu'minin radhiyallahu anhu. Mtu mmoja alikwenda kumshtakia kuhusiana na tabia mbaya ya mtoto wake, kwamba ya Amir al-Mu'minin, mtoto wangu anisikilizi, jeuri, ananitukana, hanithamini. Akaorodhesha matatizo mengi sana mpaka yakamkera Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar akamwita yule kijana akamwambia, ya hadha ya ghulam, wewe kijana, hujui haki ya mzazi wako? Mashtaka yote haya ameorodhesha hapa, unayakubali kwamba umeyafanya? Sasa kweli mambo yote aliyosema baba yangu yote nayakubali kwamba ninayafanya. Akasema, lakini Amiri al-Mu'minin, mimi nina swali tu, Moja tu. Je, ni haki tu ya mzazi kwa mtoto wake au mtoto ana haki kwa mzazi wake? Umar ibn Khattab akasema bali mtoto anayo haki ambaye anatakiwa afanyiwe na wazazi wake. Akamwambia ni haki gani hizo ambazo mzazi wangu ana wajibu wa kunifanyia mimi? Akamwambia ya kwanza, amchagulie mama mwema, haki ya kwanza. Lakini haki ya pili, akimzaa ampe jina zuri. Lakini haki ya tatu, amfundishe Qur'an. Yule kijana akasema, ya Amir al-Mu'minin, hizo haki tatu zote ndo nazisikia kwako, hata moja hajawahi kunifanyia. Mama yangu mwenyewe alomchagua Mwenyezi Mungu ndo anajua hali yake, na maana hakuwa katika maadili yaliyokuwa mazuri. Amenizaa mimi, amenipa jina la Ju'la. Ju'la ni yule mdudu ambaye anazungusha, anasukuma kinyesi kwa miguu ya nyuma. Yaani baba amekosa majina ya kumpa mtoto wake, akampa mtoto wake Ju'la. Sasa mimi hata jina langu likitajwa nasikia aibu, yani ni mdudu anayesukuma kinyesi. Halafu hajawahi kunifundisha Qur'an zaidi ya kuchunga kondoo na ngamia. Sasa Umar ibn Khattab ndo akamgeukia yule mzee akamwambia, unamshtakia mtoto wako amekuvunjia haki zake, wakati wewe ndio uliotangulia kumnyima haki zake na kumvunjia haki zako. Akawafukuza pale. Huu ni ushahidi kuonyesha nini? Kwamba wazazi ndio wana haki ya mwanzo kabisa kwa watoto wao. Ukiona mtoto anakuvunjia heshima, hakusikilizi, hebu kaa jitathmini, angalia malezi yako, angalia umekosea wapi, kwa sababu wewe sio malaika, ni lazima kuna sehemu kuna kosa. Ndio maana reaction ile inakuja kwako kama ambavyo imekuja kwa huyu kijana. Kuna sehemu kuna makosa yamefanyika. Kwa hiyo haki ya mwanzo kabisa ni wazazi kuweza kuwafanyia watoto wao kabla wazazi hawajaanza kuuliza haki za watoto wao, waangalie wamewafanyia nini watoto wao. Ndugu zangu akina mama na mabinti, Ibn al-Qayyim rahimahullah, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu, anasema qala ba'du ahli al-ilm, wamesema baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu, inna Allah subhanahu wa ta'ala yas'alu al-walid an waladihi yawm al-qiyama. Mtu wa kwanza atakayeulizwa siku ya kiyama sio mtoto kuulizwa kuhusiana na wazazi wake aliwafanyia nini, bali mzazi ataulizwa alimfanyia nini mtoto wake. Sisi wazazi mara nyingi huwa tunawaambia vijana wetu, utakuja kuulizwa, wewe unanikosea heshima mimi, utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tunasahau kusema mimi ndio nitakayeulizwa na Mwenyezi Mungu, nilimleaje mtoto wangu. Kwa kabla mtoto hajaulizwa amemfanyia nini mzazi wake, Ibn al-Qayyim anasema mzazi ndio atakayeulizwa alimfanyia nini mtoto wake katika haki za malezi kama ambavyo imefundishwa na dini tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu wazazi, katika mambo ambayo yanasaidia katika malezi ya vijana wetu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo kabisa ni addu'a. Tunafahamu kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika watu watatu ambazo dua zao hazirejeshwi na Allah subhanahu wa ta'ala ni mzazi kumwombea mtoto wake. Dua kabla ya kupata mtoto, dua baada ya kupata watoto. Yani jizoeshe katika dua zako zote unazoziomba, usikose dua ya kumwombea mtoto wako. Na ipo katika Qur'an, dua nyingi zimesajiliwa. Dua inasema Allah, Rabbana Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman. Hii ni dua ipo katika Qur'an. Ni dua ambayo mzazi anatakiwa kila swala yake aiombe. Kama hajapata watoto aiombe dua hii. Lakini kama amepata watoto pamoja na juhudi za kulea, lakini amkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumsaidia katika malezi ya watoto wake. Ni dua muhimu na dua ya mzazi inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo litatusaidia katika malezi ya watoto wetu ni kumkimbilia Mwenyezi Mungu na kumuomba dua ya kuweza kutusaidia katika malezi ya watoto wetu. Lakini kwa bahati mbaya sana, wazazi wengi wanawaombea watoto zao dua mbaya bila kuelewa, kwa sababu ya hasira. Umemwelekeza kijana wako hajakusikiliza, unaambia hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Subhanallah, dua kubwa sana hiyo, lakini imekutoka kwamba kwa haya ulionifanyia mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, na mbora wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu, namtegemea katika nini sasa? Allah akuharibie, Allah akutese kama unavyonitesa mimi, unaninyima raha. Haya maneno yanazungumzwa na wazazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua ya mzazi inapokelewa. Sasa ukishaisema hivi inapokelewa, maana yake umeizungumza. Wewe usema baadaye kuwa katika kalbi, mtoka katika moyo wako ni dua. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa dua zinazotoka katika ndimi zetu ziwe ni dua za kuombea watoto hidayah. Mwenyezi Mungu akuongoze kijana wangu. Kweli unanifanyia makosa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongoze. Allah akufanyie wepesi. Allah akuonyeshe njia iliyokuwa sawa sawa. Unazungumza kwa kukasirika, lakini unaiomba dua ambayo inapokelewa na dua ile inakuwa ni sehemu ya msaada. Lakini leo unanitesa hivi, utakuja kupata watoto wako. Utakuja kupata watoto wako. Utaona thamani ya wazazi, utaona uchungu wa kudharauliwa. Yaani wewe huelewi, lakini ile ni dua inapokelewa na kweli atakuja kuona uchungu wa kudharauliwa na wazazi kwa sababu ilitoka kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa ndimi zetu zijizoeshe kuwaombea watoto wetu dua zilizokuwa njema, pamoja na kero na maudhi mbalimbali ambayo wanawafanya. Mwenyezi Mungu anawasifu Ibadur Rahman, anasema walladhina yaquluna rabbana hablana. Ibadur Rahman, waja wema wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanasema ewe Mola wetu, hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, tupe kutokana na waume zetu na wenza wetu qurrata a'yun, watoto ambao watakuwa ni matulizo ya macho yetu. Waj'alna lilmuttaqina imaman, tujalie tuwe viongozi katika wale wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dua muhimu sana, imeombwa na mitume na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, na mimi na wewe ndugu yangu mzazi, kuna umuhimu sana tuiombe katika msaada wa kulea watoto wetu. Jambo la pili ambalo linasaidia katika malezi pale ambapo mtu anakuwa amepata mtoto ni swala la tauhid, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumfundisha mtoto wake sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usidharau, Allah ndio anatia taufik, Allah ndio anatia baraka. Wazazi wengi wanasema utamfundisha mtoto wako, utamwambia Allahu Karim, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu ana uwezo, Mwenyezi Mungu anaona, ataelewa nini? Wewe sio kazi yako kwa ataelewa nini. Wewe kazi yako kumfundisha. Iliyobakia Allah Subhanahu wa Ta'ala ataitia katika moyo wake na atamuongoza na atakuwa anatambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika lugha nyepesi ambayo mtoto anaifahamu. Haya ni mambo ya msingi na ni masulia kwa mzazi kwa mtoto wake. Kumfundisha mtoto wake sifatil muraqaba, kwamba ajichunge yeye mwenyewe, kwamba popote utakapokuwepo. Unajua Nabii Luqman alayhi salam sio nabii, ni mja mwema, amezungumziwa katika Qur'an katika sura zaidi ya moja. Kwa nini? Kwa sababu ya malezi ya mtoto wake. Ukifuatilia kisa cha Luqman alayhi salam utakuta yote ni malezi alivyokuwa akimpa nasaha mtoto wake, mtoto mdogo, lakini ambaye bunayya la tushrik billah, ewe mtoto wangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Anamfafanulia nini maana ya shirki, anamfafanulia sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hafichikani na jambo lolote, asiwe na tabia ya kudharau watu, asitembee katika ardhi kwa majivuno. Ni mtoto mdogo, lakini Luqman alayhi salam anamfundisha, na Qur'an imetupigia mfano. Kwa hiyo mama, kuna umuhimu mkubwa sana mtoto wako akiwa mdogo umpandikizie na kumfundisha vitu hivi, sio vigumu kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatia taufiki na atavielewa. Awe na sifati muraqaba, hata anapokuwa yuko peke yake awe anakumbuka mama aliniambia nini, awe anakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ananiona katika hii sehemu. Kuanzia akiwa mdogo akianza kuwa na sifa hiyo, ina maana tayari umempandikizia tauhid katika nafsi yake. Kumfundisha Qur'an akiwa mdogo, subhanallah. Nimsikia shekhi mmoja anazungumza, anasema hakuna sadaka nzuri na yenye kuendelea kuliko mzazi, hasa mama, akamfundisha mtoto wake Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha tu kila siku akamfundisha, akaisoma vizuri, akaihifadhi. Fikiria ndugu yangu mzazi, wallahi wewe umetangulia mbele ya haki kwa kaburini, lakini kama mtoto wako anaswali, kila anaposoma Surat al-Fatiha, na Surat al-Fatiha lazima isomwe katika swala zote za faradhi na sunna, kila anavyosoma Surat al-Fatiha thawabu zile zinakuja kwako, haziendi kwa mwalimu wa madrasa, haziendi kwa, zinakuja kwako. Sasa kama kila mzazi ataelewa nafasi hii, Sura al-Fatiha itakuwa ya mwanzo ambaye mtoto wake anaifahamu imetoka kwa nani, amefundishwa na mwalimu gani, na mzazi wake nyumbani. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu Qur'an nyumbani. Kama sisi hatuelewi, basi hiyo ni udhur, atafutwa mwalimu atakuja atawafundisha. Lakini muhimu wewe kama mzazi, sidhani kama kuna mzazi ambaye haelewi Sura al-Fatiha, iwe sura ya mwanzo mtoto wako kuisoma imetoka katika kinywa chako na umemhifadhisha wewe mwenyewe, na hiyo ni sadaka kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna swala la adhana lina khilafu baina ya wanachuoni wa Kiislamu, lakini nimeona Ibn al-Qayyim ameizungumzia katika kitabu chake. Mtoto mdogo anapozaliwa, watu wengi huwa wanaliona hili jambo kama sio muhimu, lakini lina umuhimu wake. Kumwadhinia mtoto ni kumtengeneza, kumfanya asikie Allahu Akbar, asikie kalimati tauhid, kitu cha kwanza ambacho kinaingia katika masikio yake. Na hii ndugu zangu imefanyiwa utafiti na imeonekana ina athari kubwa katika makuzi ya mtoto. Kuna utafiti ulifanyika Kuwait, kati ya watoto ambao imethibiti kwamba watoto waliadhiniwa na wazazi wao na watoto ambao wazazi wao wanasema sisi hatukuwaadhinia, wakafungwa sensors katika mioyo yao ambazo zinaonyesha midundo ya moyo na reaction ambazo zinatokaza katika miili yao. Halafu hawakujua kwa nini wamewekewa mifumo ile. Ilipoadhiniwa, zile graphs za watoto ambao wameadhiniwa wakiwa wadogo ilikuwa zinapanda na kushuka, kwa maana kuna kitu wanajaribu kukikumbuka lakini hawapati majibu. Na wale ambao hawakuadhiniwa, asilimia kubwa zaidi ya asilimia 75 ilikuwa ni flat, hakuna reaction ya aina yoyote, kwamba ni adhana tu. Hawa ambao wameadhiniwa, ile adhana hawaielewi, lakini imeingia katika akili ya ndani ya mtoto. Binadamu ana akili ya ndani ambayo inaficha vitu asivyovielewa, inaficha na vitu anavyovichukia. Binadamu yote ana akili hizo. Na ndio maana kuna wakati mwingine ukimwona mtu sasa, huyu nimemuona wapi? Mpaka akwambie tulikutana kwenye mkutano fulani, ndio unakumbuka. Kwa sababu gani? Ile sura imeganda katika akili ya ndani. Kuna saa nyingine unasikia jambo hulielewi maana yake, linaganda katika akili ya ndani. Sasa mtoto anapoadhiniwa, ile adhana haielewi maana yake nini, anasikia tu sauti. Ile sauti inaganda katika akili ya ndani. Inapokuja kuwa inaadhiniwa, anapata tabu ya kuona hii sauti nilisikia wapi, anakosa jibu. Tayari umeshamtayarisha mtoto wako kuwa na connection na msikiti, lakini ni adhana ambaye aliadhiniwa mtoto akiwa mdogo, amezaliwa tu. Lakini ukiacha kumwadhinia, anakuwa hakuna connection baina yake yeye na msikiti. Hata ikiadhiniwa anahisi ni kitu cha kawaida, atakwenda kuswali kweli, lakini hakuna connection. Kwa hiyo adhana ni kitu muhimu. Mtoto anapokuwa amezaliwa akaadhiniwa, sio vitu vya kudharau, ni vitu ambavyo vinamtayarisha mtoto kuwa na maadili mazuri ya Kiislamu. Ndugu zangu, jambo la pili ni jambo la swala. Kuwafundisha watoto wetu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7, waende msikitini kama ni vijana wa kiume, wazazi wawachukue, na wakifika miaka 10 waanze kuwapa adhabu za kuacha kuswali. Hili ni jambo la msingi sana ambazo familia nyingi zimesahau hili jambo. Na mtoto mdogo baridi sana, usimwamshe asubuhi, usiku asiende, kijana wa kiume huyo. Lakini ikitokea shughuli zingine, huyo huyo ambaye unamuonea huruma kuhusu baridi, uhisi tena kuna baridi, kwa sababu kuna tumealikwa, tunaenda harusini, sisi tunaenda wapi. Lakini kwenye swala ndo wewe unajifanya kwamba una huruma zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameamrisha watoto wafundishwe kuswali wakiwa na umri wa miaka 7 na waadhibiwe kuacha kuswali wakiwa na umri wa miaka 10. Mtoto asiposwali, asipokuwa katika makuzi ya kuswali, ndio huyu ambaye utakuja kupata shida naye baadaye kwamba amekuwa ni tariku swala, kwa sababu tangu mwanzo hukumzoesha, lakini ukawa unambembeleza kwa lugha iliyokuwa nzuri, kuonyesha umuhimu wa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala katika umri kama huu. Huko baadaye tayari anakuwa na connection na msikiti na inakuwa ni nyepesi kwake kuswali kuliko ambavyo usingemzoesha kuswali anapokuwa yuko mdogo. Na hili swala, ndugu zangu wazazi, linahitaji subra. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salah, ewe Muhammad, waamrishe watu wako, familia yako kuswali, familia yako, wastabir alaiha, lakini kuwa na subira nao. Usiwe unataka kila, yani unataka umwamrisha leo, kesho muone anaswali swala zote. La, Iblisi yuko katikati, ataharibu vitu vingi. Kuwa na subira. Inaweza ikachukua miezi, inaweza kuchukua mwaka, inaweza kuchukua miaka miwili. Usikate tamaa. Wewe himiza kuswali, fundisha kuswali, elekeza kuswali. Kuwa na subira katika kuamrisha familia yako kwenda kuswali msikitini. Jambo jingine ambalo linasaidia katika malezi ya watoto ni kudwa, sisi kuwa ni kiigizo chema nyumbani. Watoto wadogo, kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya kisaikolojia, wanasema wanaigiza kila kitu kinachotoka kwa wazazi wao, na wao wanaona perfection, yani ukamilifu wa mambo. Kama ni mtoto wa kike anaona mama yake ni perfect, kama ni mtoto wa kiume Anamwona baba yake ni perfect. Sasa ukiwa wewe haupo katika hayo maadili ambayo unamwagiza mtoto wako ayafanye, usitarajii hata siku moja kwamba atayasikiliza, hata siku moja. Kwa hiyo jambo muhimu ni kwamba sisi tunapokuwa tunawalea watoto wetu, at least na sisi tuwe katika zile tabia ambazo tunawaagiza, tunawaelekeza. Kama unamwamrisha kuswali, basi akuone unakwenda msikitini kama baba, akuone kama mama unatandika unaswali kishaadhiniwa. Kwa hiyo unamwelekeza kitu anakiona kwako, anakiigiza kutoka kwako. Lakini kama unamwambia tuswali, usiniangalie mimi, sawa eh? Subhanallah, sio rahisi. Au baba anamwamrisha mtoto wake labda aende msikitini, lakini yeye yuko anaangalia TV, anaangalia taarifa ya habari. Fulani yuko wapi? Nenda msikitini kaswali. Atakwenda kwa sababu umemwambia, lakini ndani ya nafsi yake ile swala itakuwa haina value yoyote. Tunaona kwamba nimeamrishwa tu, na akipata fursa yoyote anaweza kuiacha, kuliko ambavyo ungemchukua ukaona kabisa unazima TV, unaacha taarifa ya habari, unakwenda naye msikitini unaswali. Kwa hiyo unaigiza kivitendo. Tunaona mabinti wengi sana hawajistiri, wanatembea barabarani katika hali mbaya sana. Inawezekana amepata yale kutoka nyumbani, kwa sababu anaona wazazi wake jinsi wanavyovaa, wanavyotoka, wanavyofanya. Lakini baadaye unapokuja kumlaumu mtoto, wewe ndio masuulu wa kwanza kuhusiana na jambo lile. Na kama tulivyosema, Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajamuuliza binti yako katika yale mavazi, atakuuliza wewe ulimfundisha nini katika kuvaa na wewe ulikuwa ukivaaje. Hii ni dhima kubwa sana. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kujitahidi kadri ya uwezo wetu kwamba sisi wenyewe tunachoamrisha watoto wetu tuwe ni wa kwanza ambao tunakifanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyoyatenda? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ni chukizo kubwa, pigia mstari chini ya chukizo, ni chukizo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema yale ambayo huyafanyi. Kwa hiyo tunapolea watoto wetu katika misingi hiyo, sisi tuwe wa kwanza katika utekelezaji na kuwaelekeza watoto katika yale ambayo tunaona yana manufaa kwao. Jambo jingine ambalo linasaidia katika malezi, ndugu zangu wazazi, ni mapenzi na huruma kwa watoto wetu. Hakuna mwalimu mzuri kuliko kumpenda mtoto wako na kumwonea huruma. Ukali kwa kiwango kikubwa hausaidii. Huruma na mapenzi kwa kiwango kikubwa kina impact ya kumbadilisha mtoto wako katika zile tabia ambazo wewe unazipenda. Na hii ni kitu ambacho kimefanyiwa utafiti na wataalamu wa saikolojia, na mwalimu mkubwa wa saikolojia ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema walikuja watu kutoka majangwani, mabedui, wakaja nyumbani kwetu, yani katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla kajiwa na wajukuu zake, mtoto wake, akawa anawakumbatia, anawabusu. Yule bedui akashangaa sana. Akasema, atuqabbiluna sibyanakum? Nyinyi mnabusu watoto wenu? Yani kaona ni jambo la ajabu, yani ni halipo katika desturi zilizozoeleka pale. Kubusu mtoto ni udhaifu. Mnabusu watoto wenu. Kashangaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akasema, nahnu la naqbal la nuqabbil auladana, sisi hatuwabusu watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aw amliki in kana Allahu naza'a min qulubikum arrahma faman la yarham la yurham. Mimi nitafanya nini ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa katika mioyo yenu nyinyi watu huruma? Mimi niwafanye nini? Asiyekuwa na huruma na yeye hata hurumiwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuwalea watoto kwa mapenzi, kwa huruma, sio udhaifu. Bali kuna wazazi wengine wanaona kwamba mtoto lazima yake azelewe kwa ukakamavu, kukaripiwa tu, amri. Hapana, Uislamu hausemi hivyo. Kwanza ni huruma na mapenzi. Kuna kijana mmoja nilisikia story kwa shekhe mmoja anazungumzia na hii inatokea sana kwenye familia zetu. Baada ya swala ya Idi, yule kijana akamwendea shekhe, akamtafuta. Unajua siku ya Idi zahma, kila mtu anataka amsalimie shekhe. Kijana mdogo tu akaenda akamsalimia shekhe kwa harara, yani kwa nguvu sana. Shekhe akafikiri labda kwa sababu ya hotuba yake nzuri au nini, lakini akataka kujua kwamba yani ameelewa kitu gani. Akamwambia, la shekhe, mimi katika hotuba yako yote ulioizungumza, ile pale mwisho uliposema Waislamu leo ni siku ya Idi, kila mtu amkumbatie ndugu yake sawa eh?
Kwa mara ya kwanza baba yangu ndo amenikumbatia. Kwa mara ya kwanza tangu napata akili, wallahi sijawahi kukumbatiwa na baba yangu. Lakini uliposema na mimi niko mbele yake, basi akanikumbatia. Inawezekana alimkumbatia tu ile haraka haraka ile, lakini mtoto alifeel kwamba kuna kitu. Sasa watu wetu tunavyowalea tunaweka mbali sana. Mtu yuko tayari kukumbatiana na marafiki zake, sio anakutana nao wapi, sio wapi, lakini wallahi kumkumbatia binti yake anakwenda kulala, akambusu, akamkumbatia vizuri, anaona kama ni kitu cha ajabu. Lakini ndio malezi yanatakiwa yanaanzia pale. Mtoto ukimlea katika mapenzi ya aina hii, unamsogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi nafsi zilivyoumbiwa, hata kama akivutiwa na kufanya maasi, atakumbuka heshima ya kwanza ya mama yake au ya baba yake. Sema hivi kweli nikifanya, mama anavyonipenda, baba anavyonipenda, nitamwambia nini? Nitamwangaliaje usoni? Kwa hiyo mapenzi, unapompandikizia mapenzi ya kumpenda kijana wako, haya ni malezi makubwa kuliko kitu chochote kingine. Lakini matamshi ya kuwapenda watoto wetu hayapo. Ni wangapi ambao wanaambia watoto wao kabla hawajalala kwa lugha yote, I love you, uhibbuka, nakupenda, lala salama. Sana sana ni nenda kalale huko, mpaka saizi uko macho, kalale. Nisimkute mtoto yuko macho. Sawa, okay, ni vizuri, ni maagizo, lakini hata usiku anaota ndoto mbaya yani, kwa sababu amelala vibaya vibaya. Anafukuzwa na hawezi kukimbia. Kwa nini? Kwa sababu majinamizi yanakuja kutokana na kauli zetu. Lakini ukaenda ukambusu, sawa, ukampa kisa kidogo, ukambembeleza, ukamfunika, wallahi ni mambo ambayo yanasaidia, yana impact kubwa katika makuzi ya watoto kuliko kuwa wakali kupita kiasi. Jambo jingine ambalo linasaidia katika malezi ni kuwachagulia marafiki wazuri. Utafiti unaonyesha kwamba vijana wengi walioharibikiwa, 60% ya kuharibikiwa ni kutokana na ushawishi wa marafiki zao. Hii ni utafiti, ni jambo limefanyika kiutafiti. Lakini huu utafiti umetanguliwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohimiza mtu kuchagua rafiki aliyokuwa mzuri. Wazazi tuko busy sana. Mtoto hata marafiki zake huwajui. Tena unamwambia usiniletee marafiki zako nyumbani, nimekwambia mara ngapi? Sasa hiyo unajenga, unaharibu. Unaharibu. Bali mzazi unachotakiwa kukifanya kama hakuletei marafiki, andaa karamu nyumbani. Mwambie una marafiki zako shuleni, unacheza nao mpira, na waalikeni Jumapili pilau nyumbani. Atashangaa, mama ya nini? Mwambie mimi nawaalika tu. Lakini wewe mzazi utakaa pembeni, utaangalia jinsi wanavyokula, wanavyozungumza, wanavyocheza. Katika kuangalia utajua huyu mtoto mmoja mharibifu pale. Wewe una experience, utajua tu mtoto ajifichi, utajua huyu mwovu. Labda huyu anamfanyia mtoto wangu bullying, anaiba nyumbani. Utamuona tu pale anakaripia wenzake, wanamsikiliza yeye tu, anawaamrisha, unajua kabisa huyu mharibifu. Kwa hiyo unaanza kutafuta mikakati ya kumweka pembeni na urafiki wa mtoto wako. Lakini unamwambia sitaki uniletee marafiki, kachezeni huko huko huko. Hapo ukija unakuja peke yako, hutowajua marafiki wa watoto wako. 60% ya uharibifu inatokana na wale waliopo kule. Ndugu zangu, sisi tumetembelea katika hizi Sobers House. Nimetembelea Sobers zaidi ya 3 za watu waliopelekwa kule, wanatumia madawa ya kulevya, wanakwenda kufanyiwa counseling. Asilimia zaidi ya 80 tunaokaa nao kwamba ulianzaje kuvuta bangi, ulianzaje masuala ya unga, ulianzaje masuala ya sindano, anakuambia marafiki zangu. Asilimia zaidi ya 80. Sasa wewe usipojua marafiki ya watoto wako, maanake umetayarisha mazingira ya mtoto kupotea. Inawezekana unamlea vizuri, unawezekana wewe ni kiigizo kizuri, inawezekana unamfundisha Qur'ani, unawezekana unamwamrisha kwenda kuswali, lakini 60% ya tabia yake inaathiriwa na marafiki. Wewe huwajui wale marafiki. Unafanya nini? Kwa ni lazima uwaalike nyumbani na mara kwa mara uwaite, kila mara unawaita, kila mara unawaita, unawafanya wanakuwa rafiki wa family. Lakini lengo lako wewe ni kuweza kuwa mold, kuwachagua, kuwaangalia ili mtoto wako kuwe katika makuzi yaliyokuwa mazuri zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini khalilihi, mtu yupo katika dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, mmoja wenu aangalie ni nani anayemfanya rafiki. Sisi watu wazima vile vile ni hivyo hivyo, lakini kwa watoto ni muhimu zaidi, kwa sababu watoto wanaathirika kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu zangu wazazi, tabia ya uongo Uongo ni sifa miongoni mwa sifa mbaya sana, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kwamba Muislamu hawezi kuwa muongo. Aliulizwa, je, Muislamu anaweza kuwa bakhili? Mtume akasema, naam, Muislamu anaweza kuwa bakhili. Sasa je, Muislamu anaweza kuwa muoga? Naam, Muislamu anaweza kuwa muoga. Sasa kuna watu wakiona mende hapa wanaweza akatoka, yani ukumbi mzima ukaharibika huko. Akipita panya hapa watajitokeza humo humo ndani. Huo ni uoga. Muislamu anaweza kuwa muoga. Kama je, Muislamu anaweza kuwa muongo? Sema la, Muislamu hawezi kuwa muongo. Sifa ya uongo ni sifa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliikataa kwamba Muislamu hawezi kuwa muongo. Watoto wetu ni waongo sio waongo? Wengi wanadanganya. Kwa nini wanadanganya? Hawakuzaliwa waongo. Wazazi wawili wamewafanya wamekuwa waongo, au mtaani amefanywa amekuwa muongo. Lakini hata kama ni mtaani, ni kosa lako wewe mzazi. Tabia ya uongo, ndugu zangu wazazi, inatokana na ukali uliopitiliza. Mzazi unapokuwa ni mkali kupita kiasi, ukachanganya stresi zako za maisha, stresi za kazi, ukazileta nyumbani katika malezi, kila kitu wewe ni mkali, jambo dogo, mtoto kaitwa mtoto kwa sababu ni mtoto. Ndio maana ukiambia wewe mtoto ni unakasirika, sawa? Kwa sababu gani? Yaani umepunguziwa heshima yako. Mtoto maana yake anakosea ovyo. Sasa sisi tunaondoa sifa ya utoto kwa watoto wetu. Mtoto anaweza kuwa umemtuma kitu, mletee baba yako chai labda, kaenda akachukua kikombe sijui thermos au nini ya gharama, kaiangusha, imepasuka. Adhabu atakayoipata yule mtoto, ukiachilia mbali kuchapwa, atasemwa siku nzima kuhusiana na ile thermos, umenunua shilingi 90,000 sijui na hivi na hivi na hivi, sawa eh? Yaani itakuwa sasa ndo kitu ambacho kila akikosea ulivunja na ile thermos. Hivi vitu vinajeruhi sana hisia za watoto. Lakini wewe unazungumza kwa sababu ya stress, unahisi kwamba unalea. Sasa imekuja siku nyingine alivunja thermos, lakini siku nyingine anacheza na wenzake, sijui ni mpira, sijui ni kitu gani, kikaenda katika ile flat screen ile ambayo umeinunua iko sebleni pale. Ile ilikuwa ni thermos ya shilingi 90,000. Sasa hii ni flat screen, sijui umenunua milioni 1.5. Unafikiri atasema ni yeye kavunja? Kila akirecall. Sasa kama ilikuwa ile ni thermos, hii ni flat screen, maana yake sasa hivi ndo nimekwisha. Kwa hiyo atatafuta uongo. Ukifika tu anasema nilimuona msichana wa kazi alikuwa anasafisha akaidondosha. Mama unakasirika, unamuita yule msichana wa kazi, umedondosha. Mama, mimi sijafanya kitu chochote. Hapana. Kwanza utalipa. Na anakusimamisha kazi. Umefanya na dhuluma, umefanya na kila kitu. Kwa sababu ya uongo wa nani? Wa mtoto wako. Aliosababisha uongo ni nani? Ni wewe mwenyewe. Lakini ungemwambia amevunja ile thermos, ukamwita. Kaambia binti yangu, kuwa mwangalifu. Hivi vitu vya gharama, baba yako anapata tabu kununua. Hii tumenunua shilingi 90,000, umeona? Ungeishika vizuri, ungeibeba, lakini qadara Allahu wa ma shaa faal. Imetokea. Sirudie tena. Atajisikia akifanya kitu kingine kwamba nitaelezwa, nitaelekezwa. Kwa hiyo nani kavunja TV hapa nyumbani? Sasa mama, bahati mbaya alikuwa anacheza na mwenzangu, nikatupa ikaenda ikagonga pale. Kwa sababu anajua faida ya ukweli na anajua reaction ya mama yake ikoje katika kumfundisha. Watoto wengi wanaodanganya ni kwa sababu nyumbani wamefundishwa kusema uongo kwa sababu ya ukali ya wazazi. Hawana nafasi ya kujieleza. Kwa hiyo anaona njia nzuri ni kuescape adhabu kwa kusema uongo, na akifanikiwa sasa, kumbe inafaa kusema uongo. Unaona, ametukana mtu mwingine, nimeonekana mimi mtu mzuri, kaambia vizuri sana, wewe ndio umeniambia wewe. Tena anasifiwa. Kwa hiyo anaanza kuhisi kwamba uongo ni sifa anakuwa naye kutokana na nini? Ukali uliopitiliza. Tabia ya wizi kwa watoto wetu ni sisi tunaikuza nyumbani. Ubakhili uliopita kiasi. Jamani, sisi tunataka tuwalee watoto wetu kama tulivyolelewa sisi miaka 30 iliyopita. Siku hizi maisha ni tofauti, na ndio maana Ali ibn Abi Talib akasema, jamani, waleeni watoto zenu kwa mujibu wa zama walizopo, sio walee watoto wenu kama mlivyolelewa nyinyi. Mbia sisi wakati tunasoma tulikuwa tunakwenda shuleni kwa mguu. Sasa ndo nini maana yake yani? Sisi tulikuwa kwenda shuleni kwa mguu, ndio zama zenu hizo. Gari sasa hivi ipo, lakini nyinyi hapa mmezoea gari, leo hakuna gari leo.
Umefanya haki, umekosea, kwa sababu kama neema ipo itumike. Watoto sisi wanakwenda shuleni lazima umpe hela. Sisi tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunafungiwa mihogo. Sasa ni wewe ulikuwa unafungiwa mihogo huko zamani na wazazi wako. Zama za Nyerere labda umesoma, hata unga ulikuwa hakuna. So unataka kuleta zama hizi na watu wako nao wafungie muhogo wakale shuleni na wenzao? Haiwezekani, tarbia zimebadilika. Watu wanataka wapewe matumizi. Shuleni kuna kantini, kuna nini, kila siku yeye anapewa ofa na wenzake tu. Watakuja kumsema fulani, na wewe shuleni tutatununulia. Kila siku tunakununulia wewe tu, tunakununulia wewe tu. Sawa eh? Wewe nyumbani unamwambia hakuna hela. Lakini akija nyumbani anakuta change zimezagaa zagaa. Siku anasogeza 1000 pembeni, anaweka, haipeleki pote, anaipeleka tu, anaificha sehemu nyingine hapa. Anakusikiliza kama utaiulizia. Wala huulizii hiyo 1000. Siku ya pili anaichukua kwenda kuitumia. Sasa kumbe hela zipo, haziuliziwi humu ndani. Anaanza 1000, 5000, 10,000, sijui elfu ngapi, tayari anaanza kupata company kubwa shuleni. Lakini lao kama unamwekea mtoto wako hela ya matumizi na unamfahamisha hali halisi kwamba mwanangu, hali yetu sio nzuri sana, itakutosha shilingi 500, jitahidi kadri ya uwezo wako, nikipata nitakupa. Yule mtoto hawezi kuiba kwa sababu umekuwa naye mwazi. Lakini wizi unatokana na kwamba sisi ni mabakhili kwa watoto wetu, tunataka waishi kama tulivyoishi sisi, lakini tunafanya israfu ya vitu vingine. Mzee hampi mtoto wake hela, lakini anamwagiza kanunue magazeti 4 5 ya hovyo tu, anayasoma afu anafungiwa mandazi, sijui anafungiwa nini, lakini yeye 500 ya shule hapewi. Afanye nini? Anachukua. Kwa hiyo wizi unaanzia pale, akiona amefaidika nao anaendelea, anawaibia na wenzake, anawaibia na watu wengine. Anakuja kuuliza, sema sisi katika ukoo wetu hakuna mwizi bwana, huyu kapata wapi wizi huyu? Au wajomba zake nini? Unaanza kutukana ndugu zako sasa. Lakini Mtume kasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, huyu alizaliwa msafi, wewe ndio umemfundisha wizi kwa ubakhili wako uliokuwa unaofanya. Kwa hiyo wazazi tuwalee watoto kutokana na zama ambazo wapo hivi sasa hivi. Tabia ya matusi, mtoto anaisikia nyumbani, dogo na kubwa anatukanwa. Kuna wazazi wanawatukana watoto wao matusi, subhanallah. Alafu baadaye anasema nimetubu, nilikosea, ni hasira tu. Kusema kweli ni makosa makubwa. Haya wanayachukua kutoka kwetu sisi wazazi, na unakuja kuambiwa shuleni mtoto wako ana matusi ana nini. Usishangae, angalia, jitathmini wewe mwenyewe nyumbani maneno ambayo unazungumza na mtoto wako. Watoto kutojiamini, hii ni udhaifu mkubwa sana. Mtoto anakuwa na ile, anakuwa introvert, yani hachanganyiki na watu, hazungumzi na watu wengine, anakuwa tayari yuko katika misingi ya stress, huzuni, anaogopa, anaishi kwa hofu tu mtoto kila mara. Hii kisaikolojia ni jambo ambalo linapunguza uwezo wake wa kufikiri na linamfanya hata saa nyingine afeli darasani, naonekane ni mtoto wa ajabu. Kwa nini? Ni kwa sababu anakuwa na inferiority complex, anajihisi mapungufu siku zote. Inferiority complex inatokana na ukosoaji uliopitiliza kwa wazazi. Sisi wazazi ni namba moja katika kukosoa. Unamkosoa mtoto wako katika kila kitu, kuanzia mavazi, anavyozungumza, anavyokula, anavyo mitihani yake shuleni. Yani wewe unatafuta kumkosoa, unasema nataka nimjenge. Kumkosoa manake ili awe mzuri. Halafu kuna lile swala la comparison baya sana. Watoto wengi hawalipendi, na utafiti rasmi umefanyika kwamba mwangalie mwenzako alivyofanikiwa, alivyofaulu. Kosa kubwa sana kina mama, tusilifanye. Mwangalie mwenzako, tena kama ndugu yake anamtengenezea hasad, atakuwa na furahi akifeli, kwa sababu ule mfano unaotolewa kwake, mama fulani kafeli. Kwa nini unaniambia sasa? Anakuambia kwa sababu si ndio unamtaja kila siku kwamba mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako alivyokuwa na tabia nzuri. Mama fulani leo kachapwa, ametukana matusi. Yaani unamtengenezea husda kwa kufanya comparison kwa mwingine. Usifanye. Watoto hawaipendi, inatengeneza husda, halafu haiwajengi katika msingi wa aina yoyote. Kwa hiyo kuwakosoa watoto kupita kiasi ni makosa. Mtoto anakuja kafaulu vizuri, kapata A sijui karibu ngapi. Baba, baba, unaangalia sasa, wewe ndio umepata hizi? Wewe utakuwa tu umeibia kwa mwingine wewe. Mtoto wangu umepata hizi? Wewe umeibia wewe. Just imagine. Simple words, maneno machache madogo sana, lakini yanakwenda kudestroy everything kwa mtoto wako. Everything. Wewe ukiondoka hapo ukumbuke kama ulifanya kitu kibaya. Huyu mtoto hajiamini tena.
Akipata zile AA sasa, bahati tu itakuwa ni bahati. Nikimpelekea baba ataniambia nini? Hapeleki. Hakuletei. Hana motivation yoyote ya kufanikiwa. Kwa sababu kila siku wewe unamcriticize, unamtengenezea inferiority complex, unamtengenezea stress tangu akiwa yuko mdogo, hajiamini, hawezi kusimama mbele ya wenzake. Akisimama pale azungumze mbele ya wenzake, yani hata haja ndogo itatoka. Kwa nini hawezi? Yani anahisi kwamba atakosea, anahisi kwamba atafanya kitu kibaya. Kwa hiyo tayari unamtengenezea mazingira yasiyokuwa mazuri kwa sababu ya nini? Ya ukosoaji uliopitiliza. Nimalizie mada yangu kwa stage ambayo ni muhimu sana katika maisha ya vijana wetu. Inaitwa foolish age au teen age, kuanzia miaka 14 mpaka 25. Ndugu zangu wazazi, hiki ni kipindi cha hatari sana katika makuzi ya watoto wetu. Ni kipindi ambako kunakuwa kuna turning point, yani mtoto sana anatoka katika utoto anakwenda kuwa kijana. Sawa, ni transformation ya kubadilika. Na hapa anabadilika kisaikolojia, kiphysical anabadilika, emotion anabadilika, mentally anabadilika, anabadilika in everything. Anahama kutoka katika utoto kuja katika utu uzima. Ni kipindi ambacho vile vile tukikikosea katika malezi yake, ndo haya ambayo tunayaona katika jamii yetu hivi leo. Ndugu zangu, kuna generation, kitu kinaitwa generation gap kati ya wazazi na watoto. Na wazazi wanatakiwa wawe makini sana. Ulivyokuwa wewe mzazi katika teenage, katika umri huo, zama zako, kumbuka ulivyokuwa ukiyafanya. Leta picha ulivyokuwa kijana miaka 15, 16, 17, ulikuwaje? Halafu leta picha kwa watoto wako ambao tayari wamefikia katika umri kama huu, wanatakiwa waweje? Mara nyingi wazazi wengi huwa tunasahau kwamba na sisi tulikuwa wakorofi, tulikuwa tuna matatizo yetu, tulikuwa sisi tunakwenda sana sinema, wakati ule sinema. Sawa eh? Lakini leo unaanza unasema leta wewe ulivyokuwa, alafu leta kwa mtoto wako alivyo, alafu jiweke sasa. Kwa sababu yuko katika umri kama ule uliokuwa wewe. Ni muhimu sana generation gap hii wazazi wakaiangalia ili kuweza kuangalia wataweza kuwasaidia vipi watoto wao. Wazazi ni lazima tubadilishe approach. Hawa watu wadogo nilikuwa nimewazungumzia mwanzo. Sasa hivi huyu mtoto wako mdogo ameshakuwa mtu mzima. Sio yule ulikuwa unamkaripia, sio yule ulikuwa ukimwamrisha, sio yule sio ulikuwa unafanya hivi. Sasa hivi yeye anajihisi kwamba ameshakuwa mtu mzima. Anajihisi kwamba ana proud ya utu uzima. Yuko very sensitive na maneno unayemwambia. Ni lazima ubadilishe approach ile ulikuwa ukiitumia, sasa hivi uitumie approach nyingine. Lakini kuna wazazi stereotype ni hiyo hiyo. Kuanzia mtoto na miaka 7 mpaka na miaka 19, approach ni hiyo hiyo. Ni makosa makubwa sana. Unampoteza huyu kijana. Kwanza atakudharau indirectly. Hata kusikiliza. Atakuona huyu mama yangu ni yule yule stereotype za zamani zile. Hata kushauri kwa jambo lolote kama ni binti vile vile. Kwa sababu gani? Atahisi kwamba huna jipya ambalo unaweza ukamweleza. Kwa hiyo atapata marafiki wengine ambao watamshauri. Lakini ukibadilisha approach, ukamfanya kawa rafiki yako, mnazungumza, mnashauriana, ukamwona ni mtu mzima, ukamwachia uhuru wake, privacy yake, ukampa responsibilities, usimwekee ujasusi wa kumpeleleza, akajiamini, atakuamini. Na akikuamini atakuwa rafiki yako ambaye anakueleza siri zake zote. Lakini kinyume cha hivyo, utamkosa binti yako au kijana wako wa kiume, kwa sababu atakuchukulia kwamba wewe unamchukulia kama alivyokuwa mtoto, lakini sasa mimi sasa hivi nimeshakuwa ni mtu mzima, huna jipya la kuniambia. Kuna watu wengi wanaweza kunieleza kitu kingine chochote ambacho kitanisaidia katika maisha yangu. Haya ni mabadiliko ambayo vijana wa kiume wanaingiwa na masuala ya matamanio, hormones zao zinawabadilisha. Vijana wa kike hali kadhalika. Ni muhimu sana mzazi kuwa na close na mtoto wake, kwa maana ya kwamba aweze kumwelekeza na amuelewe. Na hivi ndio ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anatembea siku moja na mtoto wa ndugu yake Ibn Abbas, mtoto wa Abbas, amempakia nyuma ya ngamia, na wako katika ibada kwenda umra. Na umra tunafahamu wanawake hawavai niqab, na huyo alompakia ni kijana na miaka 18.
Ayadha au Faid, anaitwa nani, mtoto Ibn Abbas. Mtume alikuwa anapenda sana kutembea naye. Yule kijana akapitana na kundi la wasichana, akaangalia mara ya kwanza, alafu akaelekeza macho yake akawa anayapeleka hivi. Mtume akamshika shavu lake hivi, akaligeuza, akamwambia innama nadharati alula, kuangalia ni mara moja tu. Hii ya pili hii ni ya madhambi, hii itakupeleka katika madhambi. Angalia approach ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumia na mtoto wa ndugu yake, sio kumkaripia uhuni mpaka Maka. Tuko Maka unaita uhuni, unafuatilia na wasichana, wewe umelaaniwa kweli kweli, sawa eh? Yuko katika ibada, lakini akamwambia, akashika shavu akamwambia tusiangalie. Ile moja inatosha. Ya pili unairudisha, hii ni shetani sasa hii. Akamweka sawa. Approach ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha wazazi jinsi ya kuwaeleza. Bali si hivyo tu, kijana ambaye Muislamu mzuri, lakini hormones, umri, anatafuta majibu na solutions ya matatizo yake. Amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya masahaba zake, akamwambia Rasulullah, dhin li bizina, ruhusa ya ajabu kweli naomba idhini ni kazini. Yaani ingekuwa ni zama hizi na wazee wetu na zile bakora zile zingechakalia katika mgongo huyu kijana. Na kweli Umar alikasirika, akamwambia kijana, Mtume akamwambia mwache, udnu minni, tena akamwambia nisogelee karibu. Subhanallah, nisogelee. Je, unaridhika hichi kitendo dada yako, shangazi yako, sijui nani wako, nani wako? Akamwambia la ya Rasulullah. Akamwambia sasa watu nao hawaridhiki kuzini na watoto binti zao, dada zao, shangazi zao. Akamwekea mkono kifuani, akamwombea dua ya kumpa utulivu yule kijana na kumweka katika hali ya usafi, na akamwelekeza na maelekezo mengine. Haya ni mafundisho ya jinsi gani tunaweza tukawafundisha watoto wetu kuhusiana na masuala ya sex education. Hakuna masuala ya miiko katika ufundishaji wa dini. Kana binti yako ukamwelekeza, umekuwa sasa hivi, una mabadiliko sasa hivi, kuna hisia sasa hivi, kuna hormones ziko hivi na hivi na hivi na hivi, unatakiwa ufanye nini? Kumwelekeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita katika kundi la vijana, amekuta wamekaa barabarani, vijana wadogo kabisa, mabarobaro, kaa barabarani. Akasema ngoja niende nikawaeleze pale, ya maashara shabab, enyi vijana mlokaa hapa, man istataa minkum albaa falyatazawaj. Bila shaka alikuwa anaona wanavyoangalia wasichana, najua hawa hapa kuna kitu kinafanyika hapa. Man istataa minkum albaa falyatazawaj, anayeweza kuoa aoe. Wa man lam yastati fa alayhi bisawm, ambaye hawezi basi ajilazimishe kufunga, fa innahu lahu wija, itakuwa ni kizuizi kwake. Unakaa na kijana wako unamwambia kuhusu kufunga, unamweleza maswala yote haya. Kwa hiyo approach ya kuzungumza na vijana wetu ni muhimu. Huo muda tunao wa kukaa na vijana kuzungumza nao, au tuko busy na dunia? Tuko busy sana na dunia, lakini wallahi ni masuhulia makubwa. Hali inavyozidi kwenda ni lazima turudishe hali ya kukaa na watoto wetu, kuwaelekeza, kuwafundisha katika mambo ambayo yatawasaidia. Hawa vijana ambao ni ma teenage ni lazima tuwaheshimu, tuongee nao kwa lugha iliyokuwa nzuri, sio ile ya watoto. Tusizungumze na lugha hash. Lazima kuwe kuna mutual respect. Unazungumza naye kama mtu mzima, unataka ushauri wake. Hata kama kuna jambo unataka kuliimplement litekelezwe, usilichukulie kama amri. Kaa naye, mwambie mwanangu, unaonaje kuna moja hivi na hivi na hivi, nilikuwa nafikiria tungefanya hivi, wewe una mawazo gani? Wewe unajua umeshafikia lengo lako, lakini unampa hali ya kujishauri ili na yeye ashiriki, awe na ile kwamba ametoa maoni yake. Lakini kuagiza tu atatekeleza kweli, lakini hawezi kuown fikra ile ulioisema wewe. Hawezi kuion, yani sio ya kwake, ni ya kwako wewe. Atakuja na kuona fikra nyingine sana. Hii inaingia mpaka katika masuala ya masomo. Wazazi tunawalazimisha vijana wetu, mabinti zetu wasome katika faculties tunazozitaka sisi. Mimi nilikuwa nataka kuwa daktari, nilifeli. Sasa nataka binti yangu awe daktari. Sasa wewe ulitaka kuwa daktari, sio yeye, yeye ni mtu mwingine. Lakini wewe unataka kuachieve ndoto zako through mtoto wako. Wewe usomea science. Lakini mama mimi si science sielewi. Sawa eh? Sina hobi naye, siwezi math. Wewe soma tu, mimi nitakuwekea. Unamlazimisha katika kitu ambacho ni cha kwako wewe, lakini mngekitebo mkakidiscuss kwa maana ya kuangalia kwa nini asisome, faida zinazopatikana, halafu kamwacha yeye mwenyewe akachukua decision anayohitaji, ina manufaa zaidi. Na huu ndio Uislamu ambao unatufundisha, wa amruhum shura bainahum, Swala la kushauriana katika Uislamu limeagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kuwe na vikao na vijana wetu wa kike na wa kiume ambavyo tunazungumzia kuhusu haya maswala. Vijana wengi katika tafiti zetu, na wamenitumia message, nazo message nyingi sana hapa, wanalalamika kuhusiana na maswala ya kwanza kutokuwa na vikao, lakini vikao ambavyo vinakaliwa ni vikao vya kuwakosoa na kuonyesha matatizo yao. Kila nyumba ijaribu kuifikiria, kama mna tabia ya kukaa katika meza ya chakula pamoja, huwa mnazungumza nini? Asilimia kubwa ya watu wanaokaa katika wazazi ni sehemu ya kuwakosoa watoto. Jenga na sio kukosoana. Kwani mtoto akimbie? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kutengeneza vikao vya pamoja. Trust, ni lazima tuwaamini watoto wetu kuanzia wakiwa wadogo. Watoto hawaaminiwi, hawapewi aina yoyote ya responsibility. Kijana anafikisha umri wa miaka 17, 18, wallahi hata kupewa gari, labda kama una gari nyumbani ya kuwapeleka wadogo zake shule hapewi. Sema atagongesha huyo, ataleta ajali. Sasa huyu unatakiwa umjenge, huyu ndio baba wa baadaye, au huyu binti ndio atakuwa mama wa baadaye. Aanze kubeba responsibilities ndogo ndogo za nyumbani na majukumu. Hii inatokana na nini? Trust. Ni lazima tuwape trust. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanya kamanda wa majeshi Usama ibn Zaid, mtoto wa miaka 18, akawa ni kamanda wa majeshi. Nyuma ya jeshi lile yuko Umar ibn al-Khattab, yuko Abu Bakar, yuko Ali. Mpaka Umar akamfuata Abu Bakar akamwambia, ya Abu Bakar, kwa nini mtume anatupa mtoto mdogo huyu atuongoze? Abu Bakar akasema, mimi siko katika position ya kuhoji. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha, anajua kwa nini amemfanya huyu amekuwa ni kamanda wa majeshi. 18 years anaongoza jeshi kwenda kupambana na Warumi. Ni kuwapa responsibilities wakiwa bado wadogo, majukumu ya kusimamia ili waweze baadaye kutake over mambo ambayo unayafanya na kuwa wa baba wa familia, wa mama wa familia. Kinatakiwa nini? Trust, kuamini watoto wako, kuamini hawa vijana wa kiume. Jambo jingine ambalo vijana wengi wanalalamikia ni swala la controlling. Wazazi wanapenda sana controlling. Wamama kwa mabinti zao, wana control everything nyumbani, everything, na kufanya tajasus. Naingia katika chumba cha binti yako, vuruga juu chini, ndani, nguo zote masandukuni, wapi. Mama alikuwa anatafuta nini? Ah, usiniulize, nilikuwa natafuta vitu vyangu huko. Privacy ya binti yako. Wewe unaona kwa sababu ni mama au baba unakwenda katika chumba, kweli inaweza kuwa anavuta sigara, anafanya. Usifanye basi hivyo, kwa sababu unakata yale mawasiliano baina yako wewe na nani, na binti yako nyumbani. Hivi ni vitu muhimu sana ambavyo vinasaidia katika makuzi ya watoto wetu waweze kuwa na makuzi mazuri. Hali kadhalika katika kipindi hichi cha foolish age, kuwajua marafiki kama ulivyokuwa unawajua walivyokuwa watoto wadogo ni muhimu sana. Wengi wanapotea kama nilivyosema, masuala ya unga, bangi katika umri kama huu. Kuwajua marafiki watoto wako ni muhimu, na njia nyepesi sio kukutajia majina. Njia nzuri ni kuwaalika nyumbani. Utawajua, hata wakishakuwa wakubwa utawajua. Anakuja kijana ana hereni, kavaa hereni. Anakuja kijana akapiga tattoo, anakuja kijana ana rasta. Sawa? Pale pale unaelewa. Katika moja ya discussion hizo, hivi mwanangu yule kijana yukoje? Unamuonaje? Mbona yuko kinyume na taratibu za Kiislamu? Mbona anafuga rasta? Na hiyo utagundua indirectly, utamwambia kwamba hafai kuwa rafiki yako. Indirectly. Sio kwa ukali. Ukiwa kwa ukali kweli nyumbani hatomleta, lakini nje atakutana naye na atakuwa rafiki yake. Wewe unachotakiwa kumfanya ni kwamba akubali mwenyewe kwamba yule hafai kuwa rafiki, na yeye mwenyewe achukue uamuzi wa kuachana naye taratibu katika urafiki. Mtengenezee maeneo mengine, hobi nyingine na vitu vya kufanya. Kwa njia kama hii tutawaokoa vijana wetu kutokana na marafiki wasiokuwa wazuri. Kujenga character za vijana kwa kuwapandikizia values, vitu vya thamani katika family. Kila family ina values zake. Inawezekana ikawa ni mila na desturi za kwenu. Mila za desturi za kwetu ni Uislamu, lakini inawezekana ni culture. Tuseme kama muhadhara umeandaliwa na Somali Women Group, culture ya Kisomali, kuna values zipo ambazo tumezirithi, haziendani kinyume na Na misingi ya dini tukufu ya Kiislamu, kuzipandikiza zile values kwao kwamba hili jambo ni aibu, sio tu kwa katika Uislamu, hata katika mila yetu aibu kubwa sana, haifai. Unapandikiza zile values, lakini kwa mapenzi, kiasi cha kwamba huyu binti au huyu kijana anapokuwa yuko peke yake anakumbuka zile values ambazo amelelewa nazo, anaziangalia kwamba akizivunja atakuwa amepoteza heshima nzima ya familia, sio yeye tu, ameangusha familia yote. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo tunatakiwa tuvipandikize kwa vijana wetu katika malezi tulionayo. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, wale ambao wameamini na watoto wao wakafuata imani zao, wakaamini kama ambao watoto wao wakafuata kama walivyoamini wao, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawapeleka pamoja na watoto wao peponi. Subhanallah. Mzazi umejitahidi, mu'min, umelea watoto wako katika misingi ya Kiislamu, Allah amekuchukua umeenda mbele ya haki. Siku ya hesabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atakuletea watoto wako. Kwa sababu gani? Uliishi Kiislamu, uliwalea Kiislamu, ulifanya jukumu lako kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, hata kama hawajafikia katika ile daraja ya kuingia peponi, lakini kwa sababu uliwalea katika misingi hiyo, Mwenyezi Mungu ataona kwamba kukuweka mbali na watoto wako wenyewe wakawa katika moto wa Jahannam, wewe uko peponi, kwa rehema ya Mwenyezi Mungu anakusogezea watoto wako. Hii ni neema kubwa sana. Lakini kama utakuwa hujawafundisha watoto wako kitu chochote katika Uislamu, umewafundisha masuala ya dunia tu, kutafuta pesa, kuwa na majina, kuwa matajiri, si kuwa na nini, umewafundisha vitu vyote hivyo, lakini hujawarithisha aina yoyote ya Uislamu, na wewe umetangulia mbele ya haki. Kwanza hata kuombea dua, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakushtaki kama huyu kijana alivyomshtaki kwa Umar, na mtoto wako atakushtaki Mwenyezi Mungu, hakunifundisha chochote, ilikuwa ni kutafuta pesa asubuhi, kwenda kwenye biashara, sijui kwenda kwenye nini, kwenda wapi, kwenda wapi. Mwisho wa siku unajikuta kwamba umepoteza akhira yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna nafasi yoyote, kwa sababu dayata al-amana, umepoteza ile amana ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ndugu zangu kina mama, mimi niishie hapo na mabinti, labda tutoe fursa.